Tuwe na kamati ya usaili ya kuwapata wajumbe wa tume ya uchaguzi, na mwenyekiti wake ni jaji mkuu, makamu wake ni jaji mkuu wa Zanzibar. Hawa wajumbe wake ni pamoja na mtendaji mkuu wa tume za haki duniani anayeishi Tanzania. Hivi mchakato huo sio huru kweli? Alafu wajumbe hao wanatuma maombi na mchakato wa kuwapata unapitiwa na Watanzania wote kupitia kamati ya usaili. Alafu yanapatikana majina 9, rais ndo anateua katika hayo majina. Wenzetu hawataki. Na sasa mnataka tume inatoka mbinguni jamani? Hata makanisani hamuendi. Mnataka tume itoke mbinguni? Msikitini hamuendi. Hata kwa mbinguni hakuna watu, kuna malaika. Ni Watanzania hawa hawa. Wanasema oh, wakurugenzi watasimamia uchaguzi. Sawa. Sisi tunasema Mtanzania mwenye sifa tume itampa nafasi ya kusimamia uchaguzi. Hapa. Oh, unajua, unadhani, unafikiri. Mimi kuna wakati mimi binafsi tunawaza. Unajua kuna mawazo ya mtu binafsi au kauli ya mtu binafsi na kuna kauli ya chama. Mimi hawa ndugu zangu, ingewezekana ningewaambia undeni tume yenu, tungewashinda kwa tume yao hiyo hiyo. Sawa, haiwezekani kawa ni chama cha matukio. Rais huyu kaonyesha ungwana mkubwa, lakini wao ndio wanaongoza kwa kumbeza. Hivi jamani, kweli leo tuambizane tu kweli. Mpaka ndugu zangu wanafanya mikutano ya hadhara haikuwepo. Lakini kakubali, rais kakubali, kakubali. Wakati mwingine amekubali hata yale ambayo CCM walikuwa hawataki. Dr. Samia akasema hapana, kwa faida ya maliziano niko tayari. Hebu niwaulizeni swali, kipindi cha kakaangu mimi Chuma Dr. Magufuli, mlimuona Mbowe hata anakanyaga Ikulu? Hata juisi anakunywa? Hata saluti anapigiwa? Sasa hivi kila mahali akifika anapigiwa saluti, analindwa. Unajua, ndugu yangu, kumbuka basi hata aliyekukumbuka. Usibeze na kutweza utu wake kwa moyo wake wa ukarimu na mapenzi ya taifa lake kwa Watanzania. Ndugu zanguni, ningeweza kuchukua maneno mengi, lakini nawashukuru sana. Niliona haya mambo mawili ni akazie kuongezea nguvu katika utendaji kazi unaofanywa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Moja la barabara, lakini la pili tayari nishamwagiza waziri atakuja kuungana na mbunge, angalau tupunguze hii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.